Taifa la Uganda likikamilisha maandalizi ya sherehe za miaka 60 ya uhuru hapo kesho. Rais William Ruto tayari amewasili nchini humo na kupokewa na mwenyeji wake Rais Yoweri Kaguta Museveni.
Naam, ni mara ya kwanza kwa Rais Ruto kuzuru Uganda akiwa rais.
Rais Ruto anazuru Uganda wiki moja baada ya mtafaruku wa kidiplomasia ulioibuliwa na jumbe za mwanawe Museveni mtandaoni kuhusu kuteka Nairobi na kukejeli demokrasia ya Kenya.
Naam, na kama anavyoarifu Seth Olale, marais wawili watazamiwa kufanya mkutano wa kuzungumzia uhusiano wa nchi hizo mbili.
Uhusiano wa kidiplomasia kati ya Kenya na Uganda unatarajiwa kuwa miongoni mwa maswala muhimu yatakayopewa umuhimu kwenye ziara ya Rais William Ruto nchini Uganda wikendi hii. Rais Ruto ambaye alishawasili nchini jirani Uganda akiambatana na mkewe Mama Rachel Ruto anakutana na Rais Yoweri Museveni kwa mara ya kwanza tangu mzozo wa kidiplomasia ulichosababishwa na mwanawe Jenerali Muhoozi Kainerugaba mapema wiki hii, ambaye kwa wakati huo alikuwa kamanda wa jeshi la ardhi la UPDF. Jenerali Muhoozi kupitia mitandao alisema kwamba jeshi la Uganda lina uwezo wa kuteka nyara mji wa Nairobi kwa muda wa wiki mbili pekee, jambo lililozua malalamishi kutoka kwa raia wa nchi hizo mbili. Takriban saa 48 baada ya tukio hilo, Rais Museveni alimuomba Rais William Ruto na Wakenya kwa jumla msamaha, huku akimuondoa mwanawe Muhoozi kama kamanda wa jeshi la ardhi la UPDF na badala yake kumpa cheo cha kuwa jenerali wa nyota ama miraba minne. Aidha, Rais William Ruto anazuru Uganda kwa mara ya kwanza tangu kuzuiliwa kusafiri nchini humo mwezi Agosti mwaka uliopita akiwa naibu wa rais. Mbali na suala la kidiplomasia, Rais Ruto na Museveni wanatarajiwa kuboresha biashara kati ya Kenya na Uganda, ikizingatiwa kwamba nchi hizo mbili ndizo zenye idadi ya juu zaidi ya biashara kulingana na nchi zingine kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki, na hii ni kwa ajili ya mpaka kubwa kati yao. Marais wote wa Jumuiya wa Afrika Mashariki wanatarajiwa kuhudhuria sherehe maalum za kuidhinisha miaka 60 za uhuru na ukombozi almaarufu Independence Anniversary katika uwanja wa Kololo mjini Kampala. Seth Olale, Runinga ya Citizen, Nairobi.